Kwenye mpira kuna nafasi mbalimbali zinazopatikana uwanjani. Kuna Raumdeuter ya Thomas Muller, kuna Mezzala, kuna Libero na nyingine nyingi. Tumekwisha tambua nini maana ya inverted fullbacks na false nines, na leo sasa tuko na Regista. Regista ni mchezaji mbunifu anayecheza chini sana katikati ya uwanja ambaye hujaribu kuwepo eneo lenye mpira ama kumiliki mpira mara nyingi kadri awezavyo. Kazi kubwa ya Regista ni kuwaunganisha mabeki na washambuliaji, lakini pia Regista huamua kasi ya mchezo kupitia uchezaji wake. Regista pia hufahamika kama deep lying playmaker, kwa maana huyu bwana huendesha mchezo akitokea chini sana. Miaka ya 1930 kocha wa Kiitaliano Vittorio Pozzo alimhitaji beki wake wakati kutengeneza mashambulizi kwa kupiga mipira mirefu kuelekea goli la wapinzani baada ya kupendezwa na uchezaji wa beki wa zamani wa klabu ya Manchester United Bwana Charlie Roberts. Lakini badala ya kutumia mfumo wa mabeki watatu, Vittorio Pozzo alitumia mfumo wa 2-3-5, 2-3-5, huku yule beki wake wa kati akisogea mbele kwenye mstari wa kati kutengeneza muunganiko wa watu watatu. Alifanya hivi akiongoza mashambulizi kwa kupiga pasi ndefu. Kitendo hiki kilipelekea kuzaliwa kwa nafasi iliyofahamika kama regista kutoka kwenye lugha ya Kiitaliano ambayo ilikuwa na maana ya director. Waswahili sisi tunaitambua kama muongozaji. Kazi kubwa ya regista ni kupokea mipira kutoka kwa golikipa ama mabeki. Kisha regista hupeleka mipira ama kupiga pasi kwenye nafasi. Regista anapaswa kuwa na uwezo wa kupokea mipira kwenye maeneo yenye pressure kutoka kwa wapinzani. Hivyo inamfaa kutambua vyema mazingira yanayomzunguka ili kusaidia timu kucheza mpira na kutoka kwenye maeneo magumu. Regista anapaswa kuwa na uwezo wa kuipandisha timu mbele kwa kupiga pasi ndefu na sahihi. Pia anatakiwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi utakaomwezesha kuamua wapi pa kupiga pasi, ikiwa ni either mbele, nyuma ama pembeni. Pia regista hatakiwi kusimama kwenye sehemu moja kwa muda mrefu, hivyo mara nyingi huwa ana move kwenye nafasi zilizo sahihi na wazi ili kupokea mipira na kupiga pasi kuisaidia timu kusogea mbele. Kama timu itapoteza mpira, regista hutakiwa kurudi kwenye nafasi yake haraka sana. Hufanya hivi ili kusaidia kupunguza kasi ya mashambulizi yanayotoka kwa wapinzani kupitia katikati, lakini pia kuwalinda mabeki wake. Pia regista hujaribu kuzuia pasi ambazo wapinzani huzipiga kwa mshambuliaji wao ama striker. Hufanya hivi pia kwa kuzi-intercept, lakini pia kujaribu kubana njia yoyote ya pasi kuelekea kwa washambuliaji wa wapinzani. Regista hatakiwi kuacha nafasi zikiwa wazi kwenye eneo la kiungo. Kuibuka kwa mifumo kama 442 na 424 kwenye mpira wa kisasa kumefanya matumizi ya regista kupungua kwa kiasi kikubwa sana. Ubunifu mara nyingi hutokea kwa box to box midfielders, mawinga au wale mabeki wa pembeni ambao hupanda kusaidia mashambulizi. Lakini uzuri ni kwamba kuongezeka kwa mifumo kama 352 na 4132 kumerahisisha ufanyaji kazi wa regista kwenye mpira wa kisasa. Mara nyingi huwepo viungo wakabaji wawili ambao humlinda regista na hivyo husaidia ufanyaji wao wa kazi. Mfano mzuri tunakutana na Andrea Pirlo ambaye hutambulika kama mchezaji aliyetimia kwenye kila nyanja linapokuja swala zima la regista. Pirlo alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye pressure, lakini pia Pirlo alitumia ufundi wake kubadilisha mipira ya kawaida kwa mashambulizi ya hatari. Andrea Pirlo aling'aa sana AC Milan chini ya mwalimu Carlo Ancelotti kwenye mfumo kama 4312 pamoja na 4231. Ilikuwa rahisi kwa Pirlo kutimiza wajibu wake kwa kuwa alikuwa na ulinzi mzuri sana kutoka kwa wakina Gennaro Gattuso, Clarence Seedorf pamoja na Massimo Ambrosini. Pia Pirlo aliwahi kutumika kama regista pale Juventus chini ya mwalimu Antonio Conte akisaidiwa kwenye kiungo na wakina Arturo Vidal, mtaalamu Claudio Marchisio pamoja na Paul Pogba. Siku hizi regista wako wachache sana. Mfano mzuri tunaweza tukamtaja Jorginho kipindi akitumikia Napoli ya mwalimu Maurizio Sarri. Jorginho alisaidiwa na mzee wa kiduku Marek Hamsik, lakini akiwa Chelsea sio sana, kwa maana mara kadhaa alitumika kama kiungo mkabaji. Lakini pia hatuwezi kumsahau Xavi pale Uhispania chini ya mwalimu Luis Aragones, Xabi Alonso chini ya mwalimu Pep Guardiola pale Bayern Munich, na mtaalamu wa Kiingereza Michael Carrick chini ya mwalimu Sir Alex Ferguson. Na ukweli ni kwamba regista wa Kiingereza wako wachache sana kutokana na asili ya kasi ya ligi kuu nchini England. Uwepo wa regista kwenye timu husaidia sana kuutawala mchezo kwa kuwa huyu bwana ana uwezo wa kufanya maamuzi bila kufanya mikimbio yoyote. Yaani yeye huamua mechi nzima na pasi zake tu. Lakini ubaya ni kwamba mara chache sana unamkuta regista mwenye uwezo wa kucheza sana mpira na uwezo wa kukaba. Hivyo inakuwa vyema kama atapata usaidizi kutoka kwa kiungo ambaye ni mzuri sana kwenye ukabaji, kwa maana mafundi hawa kwenye zile za mguu wa shingo mguu wa roho hawawezagi kabisa. Wewe weka mpira mguuni kwake alafu subiri maumivu.
Lakini pia kama watacheza na timu inayofanya man marking, huwa ni ngumu sana kwa Regista kufanya kazi. Wachezaji wenzie pia inapaswa wawe na movement nzuri sana ili kuwepo na end product, la sivyo Regista atakuwa anapoteza muda tu. Ebana, jina langu ni Kubebeka Bernard. Hii hapa ni SnS. Kama una maoni yoyote kuhusiana na Regista, basi jumuika nasi kwenye comment section.